Hakika mwache Mungu, mwache Mungu. Haya machozi ni ya furaha. Nimetoka mbali sana watumishi wa Mungu. Hata vita vya kitumishi nimepigana sana. Hakika Mungu akikuchagua amekuchagua. Akikuita amekuita. Huyu kaka alitoka kuongea hapa. Aisha nipiga mimi. Huyu mchungaji. Na matusi makubwa tu ya nguoni. Nimemsamehe tena, mimi ni mweupe kabisa mbele zake. Mweupe. Kama ni mateso watumishi wa Mungu nimeyapitia. Mungu aweza kukuinua kama hujapitishwa, mtumishi wa Mungu. Kama hujapita na kumtumikia Mungu, yataka roho pana. Kama hauna roho pana mwanadamu huwezi kumtumikia Mungu. Lazima uwe na uvumilivu wa hali ya juu. Mimi leo naishi nyumba ya milioni 300. Mimi leo nimejenga madhabahu ya kuombea milioni 75. Mimi leo niliyekuwa nashonea. Mungu. Hakika Mungu mwachie Mungu. Nimetukanwa sana na wanadamu wakisema mimi ni mchawi. Nasema hapa mbele ya wanadamu wote, hawa watu ni wa Maganzo, wanaitambua vizuri familia yetu. Familia yetu ilikuwa haijihusishi na mambo ya kishirikina hata siku moja. Hata siku moja ilikuwa haijihusishi na mambo ya kishirikina. Ilikuwa ni familia inayompenda Mungu. Japo kwa Mungu kipindi hicho tulikuwa tujampata vizuri. Hakika namshukuru sana Mungu. Kwanza namshukuru sana Mungu atakuwaleta hawa mliotoka nao mbali sana. Hawa ndio waliokuwa marafiki. Ukituona hapa wote tulikuwa tuna akili darasani. Waliokuwa na akili darasani walitutenga. Walitembea vikundi vya wenye akili. Sisi tuliokuwa tuna akili, hata netball huwezi kuigusa kwa sababu unaonekana wewe hauna akili. Nasema uongo tu Mungu. Hakika Mungu mwachie naitwa Mungu. Nipende tu nikutie moyo mwana mfalme.
Amina.
Usikate tamaa katika maisha yako. Nyumba yetu sisi ni ya tope. Mpaka leo ipo. Ikinyesha mvua nyumba inavuja, hana sehemu ya kuweka ubavu. Mungu alishikilia, ingetuponda tungekufa. Mpaka leo ipo, naijua. Huyu baba ni jirani yangu kabisa. Ni jirani yangu kabisa, alikuwa anafanya sherehe sana katika familia yake. Tunaenda tunachungulia kwenye geti, wanatufungulia, tunaingia tunacheza muziki. Kwa hiyo anaifahamu vizuri. Wote hao wanaifahamu vizuri familia. Hakika wanashangaa. Naamini wanashangaa. Ni mambo ya ajabu kabisa, mtumishi wa Mungu. Sisi familia yetu ilionekana masikini ya mwisho Maganzo zima. Familia imezungukwa na majumba ya kifahari, katikati nyumba ya tembe inayovuja. Mungu, hata choo cha kujisaidia unaenda kwa jirani huna. Leo mimi najisaidia ndani. Mungu Baba, asante. Asante Baba, Mungu wangu mimi. Baba nitumie Baba. Nitumie Baba, nimekubali kubeba mizigo yote. Nimekubali matusi yote. Nimekubali kudhihakiwa Baba kwa ajili yako. Nimekubali kuinukiwa na watu wote kwa ajili yako Mungu. Na uchungu pia na amani. Nimepitia mapito magumu sana katika maisha yangu. Watumishi kunitenga na kunipiga wengine, hata kunitishia kuniua, kutembea na bunduki, kunikodia majambazi, kutaka kuniua. Hakika Mungu alinificha. Nakumbuka ipo siku moja walikuja.
Majambazi mpaka nyumbani, watumishi wa Mungu, mpaka nyumbani. Lakini Mungu alificha nyumba yangu. Bunduki zilia mpaka, yani mimi sikujua kama bunduki zina mwanga, sikuelewa. Lakini bunduki zililia, mwanga uliingia mpaka ndani. Nikaambiwa na Mungu kwa njia ya sauti, mimi ni Mungu, hautafanya lolote, tulia, hautapata chochote kile, tulia. Nilitulia. Familia yangu alikuwepo na Dorcas, ulikuwepo siku hiyo nyumbani, waliokuwepo, naomba waliokuwepo siku ya tukio, waliokuwepo ni hao siku ya tukio. Nani mwingine aliyekuwepo siku ya tukio? Anita, walikuwepo siku ya tukio. Hakika nilijua leo nakufa naisha sasa katika dunia hii, lakini Mungu akimteua mtumishi wake, kamwe mwanadamu hawezi kusimama kumnyamazisha kile kilichopangwa na Mungu. Majambazi pia walikuja mpaka kanisani pale watano. Hao mabinti hao unaona hawa. Aisee, Mungu wa ajabu sana, mtumishi wa Mungu. Watano wameshikilia mashine gani? SMG. Mimi nilikuwa nyumbani, hawa walikuwa kanisani. Ina maana walichoka mimi niko kanisani, sababu mara nyingi wanalala kanisani kwa habari ya maombi. Mimi huku wasilali. Ni nyumba nzuri ya kifaa, lakini huwa silali. Mara nyingi wanalala ni kule kanisani. Kuna nyumba pia kule. Majambazi walikuja watano, wamevaa mavazi meusi, wameachia macho tu, wamevaa miwani. Watano walisimama kwenye mlango wa nyumba hao wakiwa wanaomba, watumishi wa Mungu. Mmoja nani alimshuhudia na jambazi mmoja amesimama mlangoni? Nani aliyemuona? Chale. Yuko wapi Chale?
Chale, chale, chale.
Yuko wapi Chale?
Chale.
Huyo kijana alishuhudia majambazi. Akamshuhudia jambazi mmoja amesimama kwenye mlango hivi. Hawa wanafanya maombi, wako rohoni, wamesafiri kabisa. Yaani katika ulimwengu wa mwili hawapo kabisa, hawajitambua kwa rohoni. Huyu kama akashtuliwa, angalia mlangoni. Baada ya kutazama mlangoni, alimuona jambazi mmoja kasimama kwenye mlango kama hivi, ameelekeza silaha hivi kwenye ule mlango, wanaomba hawa. Huyu ikabidi awabonyeze wenzake, akabonyeza kama si watu wangapi. Lakini cha ajabu, Mungu muache hicho Mungu, jambazi hakuweza kuwaona wanadamu, na walikuwa wanaomba, wanapiga kelele kabisa, tena kelele hata mtawa pia unasikia yale maombi. Lakini yule jambazi hakuweza, Mungu aliwaficha hawa. Baadaye jambazi akatoka. Baada ya kutoka, watumishi wa Mungu, huyo hapa kwa ujasiri mkubwa alitoka nje. Mungu alimpa ujasiri, akafuatilia wale majambazi. Wengine walikuwa katikati ya kanisa. Kuna binti mmoja alikanyagwa na jambazi mmoja. Yuko wapi ile binti alikanyagwa na jambazi? Yule hapo. Mungu akikuteua wana wa mfalme, amekuteua, hautakufa kwa kifo kinachopangwa na mwanadamu. Hakika huyu binti alikanyagwa na jambazi, alikuwa analala kanisani. Kipindi hicho watu walikuwa wengi, kwa hiyo wengi walikuwa wanalala tu mle kanisani, mle kwenye holi la kanisa. Kwa hiyo jambazi mmoja alimkanyaga huyu, lakini jambazi hakumuona, kama hakumuona. Ndani mle kanisani kwa kuna watu wengi ambao ni watu wengi wanalala mle nje tu kanisani. Wanakuja kuombewa toka Morogoro, toka wapi, wanalala tu mle. Umeona? Kwa hiyo jambazi mmoja akamkanyaga huyu, huyu akafika amkanyaga, angalia hivi. Jamaa limevaa nyeusi, limeshikilia silaha. Kupiga jicho. Kupiga jicho hivi kuona wanne, watano anatoka kwenye chumba cha hawa. Lakini Mungu aliwaficha wote. Mpaka majambazi waliondoka, hakuna aliyezulika hata mmoja. Kwa hiyo napenda kuambia mwana wa Mungu aliyeko mahali hapa, kumtumikia Mungu sio lele mama. Lazima upitane majaribu. Kama majaribu ukiwa hauna roho pana ya kuyavuka, hauwezi ukamwona Mungu akikuinua kamwe. Majaribu ni mtaji. Hata Yesu alijaribiwa sana, hata Ayubu pia alijaribiwa sana. Nimejaribiwa mimi kwa kiasi kikubwa sana, kikubwa sana.
Kikubwa, lakini nilikuwa natiwa moyo kwa sababu Mungu alikuwa anasema na mimi. Na kipindi cha majaribu nilikuwa namuona Mungu anatenda makubwa ndani yangu. Msione umati wa watu wanatoa zawadi zote hizi, hakuna ambaye hajatendewa na Zumaridi. Wote hawa. Wote hawa wako zaidi ya 1000 hawa. Hakuna ambaye hajatendewa. Hayupo. Hayupo. Wote unaona. Usione mtu anatoa mpaka milioni 2 zawadi. Anatoa TV ya milioni 2 na 200,000 anatoa mfukoni. Na bado wazee wa kanisa wana zawadi ya milioni 3. Sio kawaida. Sio kawaida. Mimi huwa na msemo mmoja huwa napenda kusema sana katika madhabahu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nasimama hapa ili nitazame anga vizuri. Kama haujanituma, natumia akili yangu au uchawi au mizimu au na kadhalika, naomba nife. Kama natumia mzizi, narudia tena, kama natumia uchawi, Mungu Baba uliyeumba wanadamu wote chini ya jua, naomba nife. Hata hapa nipige radi kauke nife, au nikienda kulala ndani niamke maiti. Kama haujanituma, nadanganya roho zako, nazipeleka jehanamu ya moto kwenda kuungua. Mungu, naomba unikatilie mbali, naomba nife, nikatike kabisa, nisiamke, nife. Na kama umenituma Baba, kama umenipaka mafuta Mungu, hata leo na uwezo kumwangalia mwanadamu nikamsoma kwa utumbo wake ulivyo, hata kama ameathirika namwambia, hata kama mnene kama mimi, damu yako chafu Baba, na niishi. Kama Baba natumia uchawi, nife, niue kwa design yoyote, nikaushe, nife Baba, maana napoteza roho yako, roho zako Baba. Kama umenitokea na kunituma niongoze kazi yako katika ufalme, na niishi milele. Na msemo mwingine wa pili naomba kumalizia, mwanadamu yoyote mwenye mashaka na mimi, yoyote mwenye mashaka na mimi kwamba mama labda ni mchawi, ninakupa maombi ya kumwomba Mungu aliyekuumba, wala usitaje jina langu. Mwambie kwanza, omba rehema ya dhambi zako zote ambazo umemtendea Mungu ndani ya siku 7. Jitakase, omba msamaha, Baba nisamehe yote ambayo nimekutendea makosa, Baba nioshe. Nataka nikuhoji, sitaki nipotee. Omba ndani ya siku 7 maombi ya rehema, kisha mwambie Mungu, nionyeshe juu ya Zumaridi. Mwambie nionyeshe juu ya mfalme Zumaridi. Kama ni wewe umeweka makao, Baba nionyeshe. Kama ni pepo au ni jini pia nifunulie. Kuna mama mmoja, nani aliyeonyeshwa? Alikuwa na mashaka na mimi. Madam Mwema yuko wapi? Siku ya kwanza kuja alikuwa na mashaka. Nikalitamka neno hili ninalolisema hapa, kumbe ndani ya roho yake alikuwa na mashaka. Nikalitamka mbele ya madhabahu. Asiyekuwa na imani na mimi amuulize Mungu. Huyu mama alikuwa na imani na mimi katika roho. Siku hiyo hiyo baada ya kulala, Mungu alimtokea.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Mungu chini ya jua. Apewe sifa. Watumishi wa Mungu na wageni waalikwa na watu wote mlioko mahali hapa. Mimi siku ya kwanza kabisa nilihudhuria ibada. Lakini baba akatamka kwamba kama kuna mtu ana mashaka na mimi Aende akahoji jina la Zumaridi na asitaje Yesu wala asitaje nini, aulize tu Mungu. Mimi ilikuwa ni siku ya kwanza, sijawahi kumfahamu Mfalme Zumaridi wala sijawahi kusikia hilo jina. Lakini nikaenda kweli hiyo hiyo siku ya kwanza nikamuuliza Mungu, Baba, mimi sitaki nipotee. Kama Mfalme Zumaridi ni Mungu, naomba useme na mimi. Basi nikalala. Nilipolala usiku, Mungu alinitokea mwenyewe. Akasema na mimi kwa njia ya sauti, kwa njia ya maono, na alisema kwa lugha tatu. Lugha ya kwanza ilikuwa ni Kiingereza, lugha ya pili ilikuwa ni Kiswahili, lugha ya tatu ilikuwa ni lugha ambayo mimi siijui, ya mbinguni. Baada ya hayo maono, kwa kweli mimi nilishangaa sana. Pamoja na umri wangu sijawahi kusikia sauti ya Mungu wala sijawahi kuona maono. Nakumbuka baba. Basi Mungu akaniambia hivi, this is the voice of your God. Kwa Kiswahili ni kwamba hii ni sauti ya Mungu wako. Hii sio sauti ya Mungu mwingine, ni sauti ya Mungu wako aliyekuumba wewe. Alafu akasema anawaita, anawaita, anawaita mara tatu. Na tena akatafsiri kwa lugha ya mbinguni. Mimi kwa kweli nilishangaa sana, nikasema kumbe pale mahali Mungu yupo. Kote huko nimepita kwenye makanisa, nimetembea kwa hawa waigizaji mimi nawaita. Lakini sijawahi kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo baada ya kusikia ile sauti mimi nikaamini moja kwa moja kwamba Mfalme Zumaridi Mungu yuko ndani yake. Zumaridi apewe sifa. Zumaridi apewe sifa. Mpaka sasa hivi kwa kweli mimi hata kwangu siendi tena, nakaa kwa Mfalme Zumaridi nyumbani kwake. Maana ndugu zangu kule wamenitenga, lakini mfalme amenichukua, naishi naye na amani ya kutosha, sina wasiwasi. Huyu ni Mungu jamani. Huyu ni Mungu kabisa.
Sio huyo tu. Sio huyo tu, siku ya kwanza. Huyu hapa. Siku anaabudu siku ya kwanza. Huyu ametembea mpaka Nigeria. Katembea makanisa makubwa ya Nigeria huyu. Katembea na ndege sana. Alipoingia ndani ya imani ya Mungu wa Zumaridi aliona hamna. Haya ni kama yale ambayo Mungu ananionyeshaga. Mungu alimuonyesha katikati ya madhabahu. Ufupi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa baba yetu. Nami namshukuru baba yangu kwa kipindi hiki kudhibitisha haya. Ni kweli mimi nimehangaika sana kumtafuta Mungu wa kweli mahali alipo, lakini sikuweza kumpata. Nilikuwa naambulia tu maneno ya kutiwa moyo kwamba toa utabarikiwa, lakini sikukutana na haja ya roho yangu. Kwa hiyo sasa nikawa nimetembea, nishawahi kwenda Nigeria mara nyingi, sio mara moja, hata zaidi ya mara 10 nishawahi kwenda. Unaombewa, unarudi na maji, unarudi na mchanga, lakini sikuweza kupata pumziko. Kongo ndio usiseme, yani Rwanda, Burundi nimeenda, Zambia nimeenda, South Africa nimeenda karibu nchi nyingi. Ukishaona kwenye television unaona huyu mchungaji ana upako, anafanya hivi, watu wanaanguka, basi ninaenda kule, lakini sikuweza kupata pumziko. Basi niliporudi hapa Tanzania, baba yangu akawa ameugua. Alivyougua ugonjwa, nilimtembeza kwa watumishi wengi mbalimbali sana, lakini hakuweza kupona. Nikaenda kwa waganga ikashindikana, tukaenda mahospitalini ikashindikana. Kuna wakati ugonjwa unapatikana, wakati unakosekana. Basi nikawa nimekutana na mtu mmoja akaniambia kwamba nenda kwa Mfalme Zumaridi utakutana na uponyaji na shida ambazo umekuwa ukitafuta utazikuta. Na kweli nikawa nimeenda pale kwa Mfalme Zumaridi. Ile nimekaribia tu kufika kwenye mlango nikakutana na watu wakasemaje, na wewe unaenda pale kwa Freemason? Nikawauliza kwani ni Freemason? Wakasema ndio. Nikaumia ndani ya roho yangu, nikasema kuzunguka kote huko tena nakuja kwa Freemason. Nilipoingia wakati nikakuta wanaabudu. Wakati wanaabudu nikasema kwamba Mungu, nimechoka. Nataka leo nikuone kama kweli uko hapa kwa Mfalme Zumaridi, nataka nikuone. Na hili ni kanisa langu la mwisho, sitakutafuta tena. Nitajua wewe Mungu duniani haupo. Maana kama ni bidii za kukutafuta nimekutafuta, lakini sijakupata. Nimekaa mpaka mwaka mzima na mama yangu tunaomba tu, tunauliza Mungu wa kweli yuko wapi, lakini sijapata. Basi wakati niko pale nilishtukia tunaendelea kuabudu, mimi nikasikia nimefunikwa na nguvu ya ajabu sana. Baadaye Nikasikia sauti kubwa inasema, mimi ndiye, mimi ndiye uliyekuwa unanitafuta na mimi ndiye niliyekuleta mahali hapa. Baadaye nikaona kiti katika ulimwengu wa roho, nikaona kiti kikubwa yani cha kifalme, na nikaona huyu amekaa kwenye kile kiti. Nikasikia tena ile sauti inasema, mimi nimekaa ndani ya kifua chake, ukimsikiliza yeye umenisikiliza mimi Mungu, na shida zako zitaisha. Na kweli nikawa nimeamini siku ile ile, natoka nimeanza kumsikiliza baba yangu, sina shida tena, nina amani, nina furaha, nina enjoy. Hapa nipo nasubiria kulisi ufalme. Namshukuru sana mfalme.
Mbarikiwe wana mfalme. Mbarikiwe watu wote. Mbarikiwe watu wote. Nikuachie neno.